Imewataka wakaazi wa eneo bunge la Butere kukumbatia chanjo, ikiarifiwa chini ya asilimia 50 ya wakazi walijitokeza kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. Masi Kibe ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Afisa wa masuala ya afya eneo bunge la Butere, Jairus Songa, amedokeza kuwa ni asilimia 42 pekee ya wakazi waliopokezwa chanjo dhidi ya virusi vya korona, kinyume na ilivyotarajiwa, huku baadhi yao wakipata dozi ya kwanza na kususia dozi iliyosalia.
The government is now integrating COVID vaccination into all the health facilities where we provide a routine immunization. People who, when they visit the hospital, we have already resensitized our health workers. They will be screened from entry points, and whoever is found that he defaulted, he got one dose and defaulted, whoever is found that he has not been vaccinated, or whoever has reached the age to be vaccinated, will be directed accordingly.
Akizungumza kwenye kikao kilichowaleta pamoja washikadau kutoka nyanja mbalimbali katika wadi ya Marama Central, kikao kilichonuia kujadili athari za virusi vya korona, Daktari Songa amehoji kuwa wengi wa wenyeji wamelegeza masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya kuepuka maambukizi ya virusi hivyo.
Butere, our percentage is below 50%. To be exact, we covered during those activities we did in COVID vaccination, we covered 42%. We have also told the leaders that we reached 42%, meaning that we are below. Even the score, the percentage score mean inakuanga 50. So we are below even 50%. We are predisposed to getting COVID infection in case it comes back. So we have told them to inform the community that we need to increase our number to over 80%.
Huku taifa likijiandaa kuadhimisha sikukuu ya ukimwi duniani, daktari huyo amepuuzilia mbali tetesi ambazo zimekuwa zikienezwa mitandaoni kwamba eneo bunge hilo lina upungufu wa mipira ya kondomu, akisema wana mipira ya kutosha na kuwarai vijana kutembelea vituo vya afya na kuichukua ili kutumia.
Kakamega County, we shall hold it in Navakholo sub-county. One key issue is that the AIDS is now increasing in the youth and adolescents. We have also told the leaders to ensure that we bring back the morals to the youths. We teach them on the prevention of HIV AIDS. In Butere, there was something circulating that the condoms are not there. Condom is also one of the key preventive measures for HIV and STI infection.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.